Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu, alafu nitakapokuwa naombea hawa watoto hapa, kwaya Faraja watasimama hapa, wataimba wimbo ule wa Roho Mtakatifu. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba inamisha kichwa chako tuombe wote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo Bwana Mtakatifu Mungu wa mbinguni, watu wako Bwana asubuhi ya leo wamekuja mahali hapa na watoto wao, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kubarikiwa. Ninaomba Mungu wa mbinguni ubariki ibada hii. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye Bwana unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kitabu cha Mithali sura ile 22 ule mstari wa 6, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni ibada ya pekee sana ya kuweza kuwaweka mikononi mwa Bwana watoto na kuwaweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mengi. Yesu amesema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Ufalme wa mbinguni ni wao. Hawa watoto wadogo, japokuwa neno la Mungu halisemi sana, lakini nataka niseme ndiyo dalili ya kwanza Yesu atakapokuja kulichukua kanisa. Utakapoona kwamba watoto hawapo duniani, ujue kabisa kwamba Yesu amekuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo kama hawa, cha kwanza kabisa Yesu anaporudi watakwenda mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe mzazi unao wajibu wa kumlea mtoto wako sawasawa na neno hili katika njia impasayo. Unayo nafasi kubwa kulingana na maisha yako, mtoto wako atasimama pamoja na wewe. Mzee, tulikuwa tunazungumza juzi pale, mzee akaniambia, mchungaji, Mungu akubariki kwa ajili ya watoto wako. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Wanasema watoto wa wachungaji hawaokoki. Watoto wangu mimi wameokoka. Watoto wangu mimi ni watumishi tena wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia yule wa Mbeya, yule wa Mbezi na hata wa Mikumi, ameokoka na anamtumikia Mungu na anatumika. Mimi nimeko hapa nasikia shuhuda za watu kwamba Mungu akubariki mchungaji kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapoweza kujitoa kwanza maisha yako wewe, utakapoweza kusimama, yanakuwa ni mafundisho kwa mtoto, lakini pia lile unalolisema, unalolifanya itasaidia mtoto wako kuweza kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutakwenda kuwaombea watoto hawa ili Mungu aweze kusimama pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Tawauliza ninyi wazazi maneno haya, alafu mtakwenda kujibu, alafu tutakwenda kuwaweka wakfu watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, je, ni kusudi lenu kumlea au kuwalea watoto hawa katika kicho na maarifa ya Mungu, na kwamba mtaishi kwa njia ambayo itamwezesha mtoto huyo au watoto hao kumuona Yesu katika maisha yenu na nyumbani mwenu? Kama mtafanya hivyo, sema kwa msaada wa Mungu tutafanya hivyo. Rudia tena kwa sauti. Baba Mtakatifu, namleta mtoto huyu Glory ambaye siku hii ya leo ameletwa katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Nami ninamuweka wakfu sasa mikononi mwako. Naomba Mungu wa mbinguni ulinzi wako uwe pamoja naye. Simama pamoja naye Baba katika maisha yote. Bwana Mtakatifu, Bwana ukamwone wewe sawasawa na ipendezavyo machoni pako. Baba, mlinde, ukasimame Mungu wa mbinguni pamoja naye, ukamtetee na kumpigania katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninamweka mikononi mwako mama wa mtoto huyu Gloria. Mungu wa mbinguni, naomba Bwana usimame pamoja naye. Naomba Bwana Mtakatifu ukamuonekanie. Bariki mama huyu. Mungu mpe ufahamu na akili ili kwamba mlee mtoto huyu sawasawa Bwana Mtakatifu na mapenzi yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu wa mbinguni, ninamweka mtoto huyu Bwana, ambaye Bwana ameletwa nyumbani mwako kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Tuongoze, tufundishe, tuijue kweli yote, bila wewe hatuwezi.
Nami sasa ninamweka wakfu nikiamini kabisa kwamba utakwenda kusimama pamoja naye, utamtetea, utampigania, utamtia nguvu, utamuonekania wewe. Baba Mtakatifu, ninaomba Mungu wa mbinguni usimame pamoja naye, umlinde Bwana katika maisha yake yote.
Twakuomba, tembea nasi, maisha yetu hayaendi bila msaada wako Roho, utujaze nguvu zako, twakuomba, tembea nasi.
Tembea Bwana pamoja naye, mzingire Bwana kwa utukufu wako. Simama Bwana pamoja naye, katika jina la Baba, Mwana na Roho. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili Bwana Mtakatifu ya mama huyu na mtoto wake.
Tembea nasi, ewe Roho, nenda nasi, twakuomba Roho, tusikie Baba, tembea nasi, tembea nasi, ewe Roho, ewe Roho, Roho, tusikie, tusikie Baba.
Naomba Mungu wa mbinguni ukampe ufahamu, ukasimame Bwana pamoja naye, mtetee Bwana, mpe ufahamu wa kuweza kumlea mtoto huyu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu wa mbinguni, ninamleta mikononi mwako mtoto huyu Benisiana ambaye Bwana Mtakatifu Mungu wa mbinguni ameletwa hapa Bwana na wazazi wake kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Nami sasa Bwana ninamweka wakfu mbele zako Mungu wa mbinguni, kwamba Bwana kuanzia leo usimame Bwana pamoja naye, Bwana umlinde, mzingire Bwana kwa utukufu wako, na kwamba mtoto huyu akuwe katika neema yako, na kwamba Bwana Mtakatifu achague Bwana njia ya Mungu kwenye maisha yake. Utembee Bwana pamoja naye, umtetee Bwana, umpiganie Bwana, ukasimame Bwana pamoja naye sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika wokovu wetu Roho, katika huduma yetu sisi, katika maisha yetu Roho, katika kazi zetu sisi,
Baba, katika jina la Yesu ninawaweka mikononi mwako wazazi hawa wa mtoto huyu Benesiana. Naomba Mungu ukawape ufahamu, ukawape maarifa, ukawape akili, ukawape uchaji Bwana Mtakatifu kwenye maisha yao.
katika wokovu wetu Roho, katika huduma yetu sisi,
Bwana uwatie mtoto huyu sawasawa na ipendezavyo Bwana machoni pako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
katika maisha yetu Roho, katika kazi zetu sisi, kaa nasi Bwana, kaa nasi Roho,
Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninamleta
ewe
Wako. Neema yako Bwana ikawe pamoja naye, ulinzi wako Bwana ukawe pamoja naye. Simama Bwana Baba Mtakatifu na kinyume na mabaya yote. Mungu, ninasihi mkono wako Bwana usimwache, lakini Bwana ukasimame pamoja naye sawa sawa na ipendezavyo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninamweka mikononi mwako mtoto huyu Minza ambaye Bwana Mtakatifu Mungu wa mbinguni kuja kuwekwa wakfu, nami ninamweka wakfu mbele zako Bwana. Ninaomba Bwana Mtakatifu ukasimame Bwana pamoja naye. Baba Mungu wa mbinguni, muonekanie Bwana. Baba, mzingire kwa ulingo, mzingire kwa ulinzi wako, mzingire Bwana Mtakatifu kwa uwezo wako Bwana. Simama.